So umeenda na tractor, inaitwa tractor, inaitwa nini? Inaitwa eh?
Za kubomoa hizo matrakta, matingatinga, hiyo ndo kazi yao na engineer.
So ulikuwa umeenda na tingatinga kubomoa nyumba.
Kabisa nilikuwa tayari. Nilikuwa tayari hata mmetayarisha vitu zenye zitabeba hiyo mawe ikiendanga nyumbani.
So umeambiwa hii clearance nayo ni ya hii ni ile form niko nayo from the DCI. Where date 2 March 2023. Police clearance certificate. I hereby certify that the fingerprints recorded from you, a holder ID, have been searched in the Criminal Records Office database with or without previous record. The validity of the information on the certificates is as the date of the issue. On March 2nd, 2023, the house alleged case is null. Actor PM Dunda, PTU, Director of Criminal Investigation, PTU. ID number 2156. So hii ilikuwa sati yenyewe that ubomoe nyumba haswa haswa na uweke chini na tubebe maji mawe na sisi tuende live pale kwa ile shamba.
Kwa kidogo
Najua lazima tuchukue umbea, watu wa umbea.
karibuni, kujeni, mtachukua.
Wadau, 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 mko fiti mazee, usisote nikiwa bro, niko na connection moja fiti sana. 50 Cent Traders mazee, wako na guaranteed returns na kutrade ni all time every minute. Imagine ukiekelea tu thao unapata 7 to 10% after every 24 hours, na ukiita beshte yako akuja join mazee unapata 10% kwa first trade yake. Msee, unagoja nini bwana? Changamka. 50 Cent Traders mazee, it's legit na registration ni free kabisa kabisa. Tumia hii link iko hapa hivi kwa description. Usisote msee, let us make money. What is happening YouTube mazee, karibuni sana to another piece of umbea. Kama umewatch our previous post, tumekuwa na Amina, tumekuwa tukipiga story. Kama uliwatch pia the other episodes mazee, tuko episode I guess 70 ama 72, 74. Guys, drama harusini mazee imekuwa moto kama pasi, but guys, nawapenda sana. You're always the best. Make sure that you subscribe, like, comment and share because vitu ni mingi, muda ndo hakuna. Guys, with me niko na mam. Karibu sana mam, vipi?
Poa.
Leo uko vuguvugu ama niko moto ama uko vipi?
Vuguvugu kidogo.
Kidogo. Kidogo. Hey, unaonekana leo umetoka safari. Hatujui ni safari gani hii.
Nilikuwa shughuli huko kwa CID huko, nikaenda pia kwa ile nyumba, nikienda kushughulika jinsi tutakavyobomoa, lakini kuna kashida kidogo.
Shida gani mama?
Cha kuwa niko na barua.
Kumeenda vipi?
Kuna venye pia Mama Amina
Hebu tuambie from A to Z mpaka pahali imefikia mpaka saa hii.
nimeenda kule nikaambiwa siwezi bomoa, kuna shida kidogo kwa hiyo plot. Mama Amina kuna venye pia alikuwa anataka kuuza, so ina tashwishi, lakini bado kidogo tu. Nikimalizako katashwishi nimalizane. Lakini kuna barua pia Amina anafaa kupelekea mamake aeke saini kiwa huko kwenye yuko.
Na pia nimesikia kuna barua Amina anafaa kukuletea hata wewe usaini.
Haina shida, nangoja sana.
So kumeenda aje mambo na kubomoa nyumba?
Nimeenda huko nilikuwa na kila kitu, nikapigiwa simu toka DCI wakaniambia nisimamishe mwanzo niende huko. Sasa nimetoka huko nikapewa barua fulani, nikapewa hii barua hii.
Oh, hii from the National Police Service. Hii sasa ni ya nini?
Hii barua hii unajua ndio ubomoe nyumba na hiyo ploti si yako, iko na sheria nyingi sana unafaa kufuata.
Hii sasa nani?
Sasa hapa lazima nilienda kwanza polisi nikatumwa huku. Tumwa huko kuna hiyo barua nimepatiwa ya carry forward na kuna ile nimeambiwa lazima Mama Amina aweke sign ndio niendelee.
So hii ni ya kubomoa nyumba hii.
Ni kubomoa nyumba.
Na pia nimesikia sijui Ministry of Lands sijui kwa map survey and hizi map survey hizi ni nini?
Lazima pia hiyo shamba iko na shida, inataka kujulikana kama iko kwa map ya survey, iko na map ya survey Title deed yao inatakikana ipeanwe, ijulikane iko aje, juu hiyo land inaonekana pia ilikuwa imeuziwa mtu mwingine.
Ala.
So iko na shida fulani. Lakini mi haja yangu sio land, haja yangu ni hiyo mawe na mabati na kila kitu ile ilikuwa imejenga pale. Mi niliwaambia hivyo.
So wenye alikuwa anauziwa shamba, ah?
So kuenda yangu imefufua hiyo maneno. Kwenda kuangaliwa vizuri wakasema na hizi ndio ilikuwa na shida. So pia Mama Amina itabidi atatolewa kule. Kesi naona zitazidi kuwa nyingi huko.
So hebu tuambie ati ukaenda kubomoa hii ukaambiwa aje?
Nikaambiwa niache hapo niende nikaripoti kwanza. Nikazungumze na wale. Nikaenda nikamwambia mliniambia nikariforward, ni nini iliendelea? Wakaniambia lazima uende huko kuna kesi. Nikakuta vitu za survey hapo, wakanipatia wakasema kuna hiyo nini imeuziwa watu wawili.
Nini sasa?
Hiyo shamba yenye akina Amina yenye mahali wamejenga hiyo nyumba ya Rashid ilikuwa imeuziwa mtu mwingine pia. Sasa hatuelewi ni Mama Amina ama venye ako kule kuna mtu anafanya ukarabati. Unajua tu sometimes manko wana mambo na mashamba. So lazima tu deal na hiyo kwanza kabla sijaguza.
So ni akina kwa Amina umepata huku ama kumeenda aje? Ni wao wangali kina nani wakwambia hiyo shamba iko na shida?
Polisi na walikuwa wameambiwa na watu wa survey. Nafikiri kuna ule alienda kuripoti akasema ameuziwa hapo. Ati alipata habari kuwa mimi nataka kubomoa hiyo nyumba. Naye ameuziwa hapo, labda nataka kubomoa nijenge kitu kingine ama nimeuziwa mpaka shamba. Nataka kuuzia mtu mwingine mpaka nyumba yenyewe.
Ama ameuziwa mpaka nyumba yenyewe.
So kuulizwa mimi nikamwambia ni haja yangu ni nyumba, lakini mambo ya shamba mimi sijui. Sasa mtu akasema hapana. Kwa uhakika lazima nikuwe na mabarua yote na Mama Amina aweke saini akiwa kule ameweka akubali.
So lazima mama saidi ya mama Amina na familia waitikie ubomoe juu ni kwao.
Lazima waitikie, na pia mwenye alikuwa anasema pia ameuziwa hapo akuje. Juu inaonekana kuna mtu aliuza hiyo shamba ya kina Amina, Mama Amina kama hayuko.
Lakini alikuwa amepatiwa pesa ama ilikuwa kwa process?
Juu haoni mtu pale.
Eh?
Amepatiana pesa nusu.
Deposit ya hiyo area yote ya shamba ya kina Amina.
Yeye ndiye alipeleka complaint. Sasa mwenye kumwambia sijui ni nani. Ama sijui kama ni ukarabati ya Mama Amina anafanya ndio nisibomoe nyumba. Lakini ukweli tutaujua.
So wamekuitisha nini ama wamekuambia what should you do so that ubomoe nyumba?
Sasa hii hapa hivi kuna ripoti ya watu wa map wanafaa kuendea map yao na namba yao ya kichaka yao ilinganishwe na ya ule mtu mwenye ana claim ni yao pia pale. Alafu sasa ikishajulikana ni hiyo niingie juu ananiambia unaweza kuwa unabomoa nyumba sio hiyo, ikuwe ni shamba wenyewe.
Iko pia hata huko si kwao wali.
So ikabidi na makaratasi yangu nikarudi mwanzo. Alafu tushughulikie tujue what next.
Na sasa hii nayo ni ya nini?
Hii ni clearance kutoka kwa DCI. Hii ni ile walikuwa wameniambia niende nikabomoe.
Umeambiwa aje?
Lakini sasa hii ndio kukakuja complain baadaye ya huyo mtu anasema ameuziwa hapo.
Oh. So serikali nini akina ma DCI na hao serikali wamekuwa wamekuruhusu ubomoe.
Walikuwa wameniruhusu. Lakini kwa sababu ya complain ya huyu mtu alikuja last minute, ni kama ambaye alikuwa anajua ninaenda, we, hiyo ndio imeleta shida.
So umeenda na character, inaitwa character, inaitwa nini?
Sio, za kubomoa hizo matrakta, matingatinga, hiyo ndio kazi yao na engineer.
Inaitwa eh? Eh. So ulikuwa umeenda na tinga tinga kubomoa nyumba.
Kabisa nilikuwa tayari.
Huh?
Nilikuwa tayari hata nimetayarisha vitu zenye zitabeba hiyo mawe ikiendanga nyumbani.
So umeambiwa hii clearance nayo ni ya hii ni ile form niko nayo from the DCI. Where date 2 March 2023. Police clearance certificate. I hereby certify that the fingerprints recorded from you, a holder ID, have been searched in the Criminal Records Office database with or without previous record. The validity of the information on the certificates is as the date of the issue. On March 2nd, 2023, the House alleged case is null. Actor PM Dunda, PTU, Director of Criminal Investigation, PTU. ID number 2156. So hii ilikuwa sati yenyewe that ubomoe nyumba haswa haswa na uweke chini na tubebe maji mawe.
Kukakuja complain.
Na sisi tuende live pale kwa ile shamba. Unajua lazima tuchukue umbea, watu umbea.
Karibuni, kujeni, Mtachukua.
So where is the issue coming in for holding?
Issue inakuja kuhusu land. Sasa hapo huyu mtu alikuja akanitashanisha sababu mi nataka kubomoa, yeye anasema ngojea kwanza nisikie mama Amina anasema nini, kwa sababu hii shamba nilikuwa nishauziwa. Unajua sasa hapo pia hao wamekuwa confused, wanashindwa ilikuwa imeuzwa mpaka hiyo nyumba. Kwa hivyo niwache kwanza
So kwani walikuwa wameuza nini?
shamba.
Shamba. Pia na nyumba ama nyumba hujui?
Sasa hapo nyumba ndio sababu unaona polisi waliniambia niwache kwanza. DCI walisema niwache kwanza, washughulike wajue imeuzwa mpaka nyumba. Kama haijauzwa mpaka nyumba, kama wameuza shamba yao ni shauri yao. Mi sasa ndio niende, niingie, nichukue mawe zangu, kila kitu yenye iko ndani ya.
Na wameitikia ama bado wanazusha?
Wamesema tu Amina ameitikia kila kitu. Amesema amezungumza na mama yake, but mama yake kuna venye pia anasikia hiyo kwa uchungu ya kukosa nyumba.
Lakini unajua Amina ni mtoto. Amina ni mtoto. Ha? Kwa uchungu ya nini sasa? Sasa ebu ni wapi sielewi? Where am I not getting?
Where?
Ati mama Amina?
Mamina anataka na hataki. Unaona? Ni ile unaweza achilia kitu but uko bado na ile uchungu ndani ya roho yako.
So wataki kupatiana nyumba.
Amesema anataka kupeana, anataka kurelease lakini hataki. So ndio sababu nimeambia wale wachunguze vizuri, huyu anaweza kuwa ni mtu scam tu amekuja kuleta hizo issue, ndio nisibomoe ile nyumba.
Nyumba.
Ikuwe tu ni story amepitia hivi. Anipanga hizo uzuri, sasa nyumba haiwezi bebwa hivi, hatutakuta kama hii bag imebebwa, iko pale.
So ina wamekataa kila kitu anyway.
Wamesema ni ngoje.
Juzi nimeona tumepeleka, first of all ningependa ujibu hii swali because watu pale hivyo wamenipiga vita sana. After tumeshika Mama Rashid, the other Mama Rashid fake. Tulimshika ile siku. Nakumbuka that that time this messed up and we wadau tunaona vizuri. Vitu zili mess up na Mama Rashid ndiye alikuwa na handle hiyo kesi ya Mama Rashid fake, because mimi after nimempandisha gari ya makarao pale hivyo kwa gate, kama you saw the previous video on our previous post, part 67 60 there, uliona vile kulienda. After tumepeleka Mama Rashid huko mbele, tuka make sure that amepanda gari na tukaenda, tulifika police station, but makarao actually they never wale hawakuturuhusu to record maybe vitu zao za makarao. Walisema that the investigation yetu ni yetu na yao ni yao. But Mama Rashid after walienda huko kupeleka Mama Rashid fake, after sasa nimewaandishia wakiandikisha statement. Nilikuwa nimesikia umesema kuna OBM unasema nini?
Iko OB, iko.
Aha.
Niko nayo OB. OB kwanza ni mbili, usisahau niko na OB ya Amina na OB ya Rashid ya huyu mama Karanja.
Uliambiwa issue ni gani? Mama Njoroge sijui Karanja ama ni Kamau ama mama nini. Aha. So wakakwambia aje?
Waliniambia
I want you to give the details from as in what it went, because you unajua wewe you are the victim of the event.
wakizidi kumfungia pale hata tuonyesha.
What?
Waliniambia watamfungulia twende tuonyeshane, watuonyeshe, atuzidi kutuonyesha vitu. Kwa sababu aliconfess vitu nyingi sana pale.
Nani sasa aliconfess?
Mama Rashid huyo fake.
Aha. Aha.
Aliongea vitu nyingi sana pale police station hapo kwa cell, akalia sana. So venye aliconvince polisi ataonyeshana kama tu Amina, naona kwa maoni yangu afungwe pia kifungo cha nje, tuendelee kuendelea kwa uchunguzi, akuje tuendelee kumuuliza maswali, ongee zaidi.
Sasa nikuulize, uliambiwa aje na polisi wenyewe? What did they tell you?
Polisi kwa kupenda yao watataka tu kukaa nao pale, unaona. Lakini kwa kupenda yangu waliniambia kwa
Koreli ni yale kuambia ama hebu tupatie.
Korir. Sasa Korir alisema juu Amina hajatoroka anaendaga kuripoti kila siku, hata huyu the same thing ndiye atafanya. Lakini aendelee kutusaidia kufanya uchunguzi zaidi. Hata walisema kuna huenda ikawa wanajua hii plan ya hii shamba na hiyo nyumba, kwa sababu walikuwa washa interact, wamekuwa marafiki kama parents. So huenda akajua anajua sana hii story. So akasema tumchukue tuwe tunakuja tunaongea kama venye tunaongeaga hapa hivi, watu wanatusaidia kwa maoni and whatever. Hivyo hivyo nikamwambia mtuletee hapa tukuje tumchukue pale Tushoot naye hapa, watu waendelee kutupatia maoni.
So anatoka kwa cell anakuja mpaka kwa garden alafu anarudi.
Anarudi tena.
So sisi tuendelee na investigation yetu ama vipi?
Tuendelee na yetu na wale tukimrudisha huko wanaendelea na yao.
So what did the government say? Is it going to interfere with our data ama WhatsApp?
Haita interfere na kitu, lakini wale wataki kuonekana.
Nani sasa?
Si haki kuwatia pale polisi. Ati tuende pale tumwojie pale polisi, walikataa. Walisema afadhali watupee yeye tukuje naye kwa garden yetu, tukitoka wanamgoja pale. Unajua Koriri hapendi kuonekana face, so hakuna venye mnaweza muonyeshana.
Yeah. So kwa really anakuja mwenyewe ama ni polisi wanatumwa ama kunaendaje?
Anatuma polisi wawili watamleta, atakuja hapa, akimaliza tumpigie simu amemaliza, wamkujie juu hawatakaa sana mbali, watakaa karibu karibu tu.
So bado Mama Rashid yuko ndani.
Yuko ndani, ni simu tu nikipiga analetwa juu nilikuwa nimemwambia anafaa kuletwa, akuje tuendelee na mazungumzo yetu face to face, alafu tujue ni aje.
So akikuja hapa ni eh?
Lakini akimaliza ndani. Mwenye ako nje ni Amina, lakini na sheria bado kifungo cha ndani.
So bado kuripoti, naona leo ni the third, ni siku ya tatu pale hivyo tumekuwa naye hapa hivi, na I think ametoka director kidogo, she's coming back because she said that you have some papers you have to sign, ndio upatiwe vitu zako na kila kitu, but tena at the same time nimesikia that Rashid alikuwa amepigia Amina simu, mama una habari?
Mimi sina habari, najulia wapi, sijaongea naye.
Nimesikia Rashid alipigia Amina simu, na Amina unajua mimi vile nimemsoma, she's that, shika hizi tafadhali. Nitaenda hivyo nizikongaongeshe tena nimezikunja. Just handle them very nice, zirudishe huko ndani.
Nitazitafutia bahasha.
Yeah?
Nitazitafutia bahasha niziweke ndani.
So Amina nikasikia that wamekuwa wakizungumza na Rashid wako for some time. Na kama unakumbuka the other guy Angie jirani alisema ati walikuwa na communicate, ndiye alikuwa ras. Asina kumefikia wapi?
Unajua huyu msichana mambo yake ni ngumu. Amina wendazimu yake nimeanza kuijua vizuri. Lakini venye kaliachiliwa nje nafikiri kalibembeleza ule rafiki yake, akampatia labda namba ya simu ya Rashid yenye anatumianga wakiongea naye.
Nani sasa atumie namba Rashid?
Si ule rafiki yake ule.
Huh?
Ule rafiki yake si ndiye alikuanga nayo namba namuita Ras. Na Amina alikuwa anasema hana hiyo namba ingine yenye anatumia. Sasa labda alimbembeleza akaongea through huyo rafiki yake. Mimi naona hivyo.
So communication yote ilitoka from Amina ama? Eh?
Ilitoka kwa huyu msichana huyu.
Na sasa nikuulize, apart from that, we mwenyewe Rashid amejaribu kukufikia ama any means of communication ametry ama kupitia rafiki yake ama something like that?
Bado lakini marafiki zake wananiambianga tu Rashid atakuja mama tulia.
Eh?
Hivyo tu. Rashid atakuja mama tulia, Rashid ako sawa. Unaona, Rashid atakuja mama tulia, Rashid ako sawa. So sijui kama yeye hutumiao marafiki zake wanitulize roho nione tu yuko hai. Sasa nikijaribu kuwauliza anasema unajua ni ngumu mama ukiwa umetengenezwa na mama mahali pa kwenda kutengeneza pesa. Alafu ukirudi umesahau mama umetumia pesa umerudi. Ni aibu kama kijana kukuja. Ndio nikamwambia ukweli kama mnamuonanga, mwambieni tu akuje. Mimi sina shida naye. Akuje aende achukue hizo mawe aende nyumbani ajenge huko.
So their communication should not shut.
Yeah.
Eh? Na maybe ku try kutumia that friend mwenye anakuambianga that anapatikananga, at least kutumia huyo rafiki yake, mpate communication, mpate connection, at least mumwende hata mahali yako.
Haiwezi shut.
Unajua maybe si lazima akuje, pia si tunaweza enda mahali yako, something like that.
Unajua labda sasa huyo mpaka aseme juu nimetry kumleta karibu nione kama atakubali kunipeleka, lakini anasema hajui kuonyesha Rashid amemwambia msionyeshe mama.
Na what if tuonyeshe huyo mtu, unajua mimi anaweza mfinya kidogo, at least tujue vile kuko.
Nitakuonyesha tu juu ni marafiki zake wa mtaani tu. Ni marafiki zake wa mtaani, nitakuonyesha tu.
How are they related ama how are you related?
Ni walikuwa tu marafiki tu, hawako related, ni relationship ya damu, ni ya friends tu.
Nothing else.
Nothing else.
Hakuna anything else hapo.
Marafiki zake tu.
Kama venye unaweza kuwa na marafiki wa mtaa hivyo tu.
Lakini that means they know Rashid more.
Wanamjua. Si unajua nyinyi vijana mnajuana sana na mnafichana. So
Hakuna maybe any action umetake after kujua hiyo story yote?
Nimewabembeleza, nimembembeleza nipeleke. Nasema mam, tulia, Rashid atakuja. So kuonyesha kuna venye anaogopa kukuja, kuna venye amewambia pia usionyeshe mam kwangu.
Yeah?
Usinionyeshe mam kwangu. Obvious amewambia hivyo juu hata nyi vijana mkiwa kwa ngori, hakuna venye kijana anaweza tuchukua tu mama, uchukue tu mama umpeleke huku ndio kwa fulani. Lazima uulize mwenyewe, unaona? Ama ukae ufikirie nimpeleke hivyo.
Na kwani anataka aje? Juu kama yeye anaona unateseka, kama ni yeye angetafutwa apatikane.
Sasa hapo pia najiuliza.
Eh?
Najiuliza kama wewe tu.
Because hakuna venye unaweza kaa na ati na siri, yes, na unaona the other side inateseka na huyu ni mamake mzazi, huyu siri ya kununuliwa. I'm not understanding that, guys. Because kama wewe unafaa uwe usha take any action ama what have you done?
Unajua nilipiga step by step. Si nimefanya na Amina, niko na mama ya Rashid, next niko marafiki zake.
But aim of all this thing, we are trying to get Rashid.
Kama
Ndio tujue juu nimesikia that walikuwa wanakatiana na huyo mama Rashid fake. Si ndivyo Amina alisema? Alikuwa anamguzaguza nywele akitoka kwa bafu nini nini.
Atatuambia leo. Leo nafikiri akiletwa hapa unafaa umuulize hayo maswali.
Because nimesikia alikuwa anamguzaguza nywele hivi, sijui nini vitu kama hizo. Maana ndio hiyo wanacheka cheka. Na pia Amina akasema that alimpulizia na kitu ati ndio akalala for sijui 10 minutes nini kitu kama hiyo. I'm trying to get that thing because huwezi kuwa tunatafuta your own son na umesikia mabeshte zako wanakwambia maybe upatana 1 2 1 2 na huja take action, ma'am. Eh?
Mimi mahali imefika speed nikapunguza, nikaona ili nifanye vitu kwa utaratibu kwa sababu nafanya na hasira naumia mimi mwenyewe.
Kivipi?
Mwili. So nilisema wacha nipeleke kwa utaratibu. Si nimeongelesha na mdomo. Wakikataa si ninajua venye nitafanya next. Hata hao mmoja wao ndashika peleka kwa Korir. Tuonyeshe Rashid ako wapi.
So what are we expecting in return after apart from juu nyumba sasa wamekataa ubomoe na hizo vitu zote na clearance na kila kitu?
Me, I know my God lives. I'm expecting the best. I'm expecting the best. Sija lose hope. Na sija give up.
Hujaluze hope hata kidogo.
Niko hapo hapo, hapo hapo.
Na Mama Rashid huyo mwingine umemuitisha ama?
Nilikuwa nangoja tumalizane nipigie sababu nilikuwa nimesema tukimaliza nda flash mahali walipo wakuje.
Nampigia akuja hapa. Piga simu, piga simu. Wadau, si tunataka umbea bwana jamani. Eh? Make a call, piga simu bwana. Kama ni kuumana, we are ready for everything. If it is violence, we are ready for everything. Eh? Because it depends. Sio wadau. Hebu like the video. Hebu angalia, hebu niambie hapo kwa comment section as she makes the call. Unatuwatch ukiwa wapi? Where you watching us from? Like the video. Could like mazee. Imagine it could cost anything. Guza hako ka like tu hivyo. Hata kama ni ka dislike. Unajua watu ni tofauti.
Hello.
Like that thing.
Umeongea naye?
Share the video, subscribe. Ai, wadau, msiache nyuma.
Ah, sawa.
Guza hiyo kitu. Finya, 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 finya.
Oh. Sawa, kama umeongea na yeye, si basi umpeane aletwe.
Niambie where you watching me from? Uko location gani tupige story? Because pia mimi nataka kupiga story na nyinyi.
Umpeane aletwe.
Umesikia vitu zimekuwa moto.
Nishamaliza, mimi niko tayari.
It's about to get down, guys.
Wacha aletwe atueleze hapa, atakuwa at least labda hapa ako free kufunua yale ameficha pia. Haya, sawa, dakika ngapi? Haya. Wako patrol? Sawa, tunangoja.
Ni nani wako patrol ama ni polisi?
Polisi walikuwa patrol, ndio sababu walikuwa hawajafika. Nilikuwa nishawa text. But wako njiani wanakuja. Kwa karibu kabisa.
So tugoje Mama Rashid, eh? Leo tuchukue mawe ama bunduki.
Leo ni G3 itafanya kazi.
Leo ni G3 itafanya kazi.
Lakini uzuri si hao askari wa Koriro wako hapa nje. Hawezi tuletea hizo wazimu.
Na umesema alilia sana.
Na akileta atakaa ndani tu.
Eh?
Na vile alilia sana huko ndani. Wacha tu.
Yeah, hiyo kilio tunaitaka wadau.
We are ready for everything, whatever comes, guys. I say that we have to make sure that you guys have the best information. Wacha tugoje Mama Rashid fake aletwe hapa hivi. Umesikia that police walisema they don't want to be exposed. Wafanye investigation yao huko, na sisi tufanye investigation yetu. But akikuja hapa wanakuja na wao. Ai! Jamani, hatubahatishi. Let us meet on our next post. Asanteni.